Na Bibi Aziza alikuwa anaangua kilio ndani ya gari kiasi ya kwamba hata dereva wake akauliza, bosi, mbona unaonekana haupo sawa, kulikoni? Ila ghafla lile gari lilipata kusimama baada ya kuliona gari liko mbele, na huku bibi akisema kwamba anataka ashuke apate hewa. Yule mshikaji akafika kwenye ile gari ambalo lilikuwa limepata tatizo, ila ashangaa anashambuliwa, pu, anaangushwa chini. Aziza kuona lile tukio akataka kukimbia, ile kukimbia akashindwa kutokana na bwana mkubwa Tufan alifiatua risasi hewani na kumwambia njoo hapa. Bwana mkubwa alikuwa anayemteka ni Tufan, huku akinyosha bunduki tumboni kule kule kwenye ujauzito akamwambia nataka tuondoke wote. Bibie akabidi tu awe mnyonge na kumfuata bwana mkubwa Tufan anapotaka kuelekea, huku simu yake bibie ndani ya gari ikiwa inaita kinoma noma. Hasa bwana mkubwa Devan anampa kiasi cha pesa bwana mkubwa Yusuf cha kujikimu ili aweze kuitatua matatizo yake ya kaza, ila Yusufu anakataa. Ghafla simu inapigiwa ya bwana mkubwa Devan, anayempigia ni Tufan akimwonyesha kwamba amemteka bibie Aziza. Bwana mkubwa Devan anaanza kuwaka na kumwambia mwanangu, niambie, sikiliza, mimi nachotaka nipe demu wangu nikupe demu wako. Devan akamind kweli kweli na kuamua sasa kutoka kwenda kufanya nini cha kufanya. Ili anatoka nje, Yusufu akaulizwa na bibie Zelia, kulikoni, kuna nini? Kwani jambo la dada yangu? Anamwambia hapana, ni jambo tu la hotelini, wewe kwa huru, baki hapo, usiwe na stress zote. Mama yake na Yusufu ikabidi abaki na Melissa pamoja na yule bibie Zelia. Hasa huko nje bwana mkubwa Hashim akawa anawaka kinoma noma. Ila ghafla mama yake anamwambia Hashim, muone yule jambazi, muone yule jambazi. Kumbe bana alikuwa ni Yusufu pamoja na Deva alikuwa anaondoka pale nyumbani. Bwana mkubwa Hashim akaanza kumwambia shezi kabisa. Yaani huyu ni Sulea huyu. Huyu ni Sulea, subiri nifuate huko juu. Misuti anapewa taarifa kwamba Aziza ametekwa. Kwa hiyo sasa atafute ni wapi alipo babake na Tufa na andae vijana wa kutosha. Tufa ni mwenyewe bana alikuwa anaongea na babake kupitia simu. Baba alikuwa anamwambia mwanangu, tafadhali nakuomba tuondoke. Ila bwana mkubwa Tufan alimwambia baba, wewe tangulia tu, mimi bado na mambo yangu mengi ya kufanya. Bibi huko ndani ya gari bwana alikuwa anajaribu kujitetea, kujikwamua, ila alishindwa. Mshikaji Tufan akafika hapa na akamwambia tafadhali na kufungwa usipige kelele zozote. Bibi akamwambia hivi, unajua unasababisha mambo mengi eh? Unajua itakugharimu sana. Bibi akamwambia sana sana na kumsisitiza, tafadhali nakuomba uniruhusu. Ile bwana mkubwa Tufan anamwambia sikiza, siwezi kukuachilia, ni mpaka pale mtakaponipa mwanamke wangu, na mkishindwa kufanya hivyo mtajua nini cha kufanya. Bibi alisisitizwa sana huku akisema hivi, ili uweze kutoka hapa ni mpaka Devan aje na mwanamke wangu, umeelewa? Hasa kwa upande wa pili, bibi Zelia bana alikuwa anakula chakula chake ila ni kivivu sana. Kwa hiyo ikambidi mama yake na Yusufu amlishe mkwe wake. Lakini ghafla amani ikatoweka pale baada ya bwana mkubwa Hashim kuja na kuanza kulianzisha varangati akimtaka bibi Zelia aondoke hapa, yani yeye kishakuwa chanzo. Na kumwambia kwa nini umekuja hapa? Hasa bibi Melissa akawa anajaribu kuingilia ule gomvi, akaambiwa nyamaza, usiingilie huu gomvi, na bwana mkubwa Hashim akaanza kumvuta bibi Zelia akitaka kumtoa nje kwa lazima, huku bwana mkubwa ikabidi ashindwe baada ya mke wake kuingilia kati na kumwambia tafadhali na kuomba usisababishe chochote, hapa ni nyumbani kwetu, tafadhali na kuomba uondoke. Bibi akaambiwa hivi, mamake Yusufu akamwambia hivi, kwa kuwa umechagua upande wao, wewe sahau kuhusu hapa na mimi. Bwana mkubwa naye akaambulia vitisho kutoka kwa Melissa, akamwambia hivi, mjomba, unanijua kabisa, naweza nikalifanya jambo langu. Huku mamake na Yusufu akijaribu kumwambia Melissa asifanye tafadhali. Bwana mkubwa Hashim alibaki tu akiongea ongea. Mwishowe Melissa akajikuta ameangukia mikono salama ya mama yake mkwe.